Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Najueni kwamba kufaulu kuko ndani ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ima dunia haina utulivu wala dunia haina amani isipokuwa kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, na akhera haitokuwa na utulivu wala amani isipokuwa kwa yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akatwambia, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utawapata wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlioamini, mcheni Allah na iangalie kila nafsi ya mja inaandaa nini, inatengeneza nini kwa ajili ya kesho. Kila mmoja alipo aiangalie nafsi yake, aichunguze kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kwa maana unapokuwa unatenda jambo, kila unalolitenda lihesabie, ili uweze kujua linakupeleka wapi jambo hilo unalolitenda. Mara nyingi tuwatenda bila kujali, bila kufikiria, lakini Qur'ani inatuambia tufanye tukiwa na maandalizi, kwa maana nafsi inajua kabisa mja anachokifanya, anajua hapa naelekea wapi. Ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi iandae, ijue inachokitenda kinaipeleka wapi. Kwa hiyo fanya ukiwa ni maandalizi, kile unachokifanya jihesabu kwamba ni maandalizi kwa ajili ya kesho. Wanasema wenyewe kwamba asiyejiandaa kushinda basi amejiandaa kushindwa. Ikiwa hutofanya mema, basi huo ndio uovu wenyewe. Ukiona unafanya jambo hata kama ukajifanya unaliweka katikati, kuna watu wanafanya mambo wanasema mimi siswali tu, lakini mambo mengine mimi sifanyi. Kule kutosali ndo bismillahi ya uovu. Hiyo ndo bismillahi, ndo kianzio cha uovu, kwa sababu awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Ibadullah, Allah atuambia baada ya kutuambia tumche Allah na kila nafsi iangalie kile inachokiandaa kwa ajili ya kesho, imekitanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wewe katika maisha yako unatanguliza nini? Siku nzima unahesabu umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako. Kisha Allah akarudia wattaqullah. Sasa kwa nini wattaqullah? Anashatwambia ittaqullah wakhlisul amal, chunguza amali zako zenyewe unazozitengeneza. Mara nyingi twaonana sisi waja, twaonana pengine ukamwona fulani, mashallah mcha Mungu, fulani, mashallah mcha Mungu, fulani navyomuona ukaona kabisa huyu asubiri kufa tu kuingia peponi. Lakini wattaqullah, Allah anakusisitiza tena, anaweka tena msisitizo kwamba mche Allah. Kwa sababu nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, yeye ndiye anayejua siri ya hicho unachokitenda. Twadanganyana sana sisi. Sisi waja twadanganyana sana kwa matendo, kwa sababu hata aliyekuja kuiba viatu hapa huwezi kujua ni nani hapa, na iwezekana ndio amekaa mkao kabisa wa khushui na unyenyekevu, lakini anahesabu viatu, kile kimewekwa pale, kingine kimewekwa pale. Kwa hiyo Allah karudia wattaqullah, na mche Allah, karudia tena. Kwa nini? Inna Allaha khabirun, Allah anajua iliyofichikana ndani ya nafsi zenu. Kwa hiyo si mkao wala si mavazi wala nini, wattaqullaha. Kisha Allah anarudia mche Allah kwa sababu inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kuna yale ambayo sisi tunaweza kuyaona na kuna yale ambayo Allah anayaona yeye mwenyewe. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Inna nahnu alana fi hajatin massa bal fi daruratin muliha. Tuko kwenye kipindi kigumu sana kwenye zama zetu hizi ambazo tuna haki hasa ya kuwahurumia vijana wetu ambao wanakuja, ambao hatujui spidi ya ulimwengu inavyokwenda itawakuta katika hali gani. Ulimwengu unavyokuja sasa unakuja spidi mno. Ni zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhab fiha as-sadiq. Ni zama ambazo mkweli ndiye atakayekuwa muongo na muongo ndiye atakayekuwa mkweli. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Zama hizi Allah amezieleza, atakapoambiwa mja la tufsidu fil ardi, atakapoambiwa mtu usifanye ufisadi katika ardhi, hayo unayofanya ni mabaya, yanamchukiza Allah, sio mazuri. Qalu innama nahnu muslihun. Anakuangalia juu chini, yani kama umezaliwa leo nini wewe? Hakuelewi. Innama nahnu muslihun, sisi ndo tunaleta maendeleo, sisi ndo tunaleta usawa, sisi ndo tunaleta haki. Ndivyo watakavyojiona kwenye zama hizi, na hii ndo sasa ndo wakati wake. Innama nahnu muslihun. Allah atuambia ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, hakika huyu yuko kwenye ufisadi, afanya ufisadi, walakin la yash'urun, lakini hajitambui. Ndo zama tulionayo sasa hivi. Tufanye nini? Tufanye nini? Allah tabaraka wa taala anatupa mwongozo. Allah tabaraka wa taala anatupa mwongozo kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu kwa kuzitoa kwenye maasi na maovu na kuziingiza kwenye taa ya Allah. Wa ahlikum, na okoeni nafsi za watu wenu. Waquduha an-nas wal hijara, ziokoe na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Zama tulizonazo mabwana waja wa Allah, tunahitaji tahadhari kubwa mno, kuishi kwa tahadhari kubwa mno, zaidi ya tahadhari, kwa sababu yaliyo mazuri sasa hivi ndio yanapakwa matope kuwa mabaya, na yaliyo mabaya ndio yanapambwa na kupigiwa chapuo yaonekane ndio mazuri. Huu ndio ulimwengu tulionao. Ukiona tangazo la pombe, tangazo la ulevi, basi utaona kana kwamba wale wanaolewa, wanaokunywa pombe hii, wakitoka hapo hawana shida, kana kwamba yani maisha yao hata pesa zenyewe wanakuta ziko pale, wanaokota tu, wana afya mzuri, hawaugui, wako kwenye mazingira mazuri. Unawekewa na neno pale, kila tone ni dhahabu, kana kwamba ni jambo zuri. Lakini ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Hawa ndo mafasiq, ndo mufsid, walakin la yash'urun. Allah tuambia hawatambui. Fattaqullaha ibadallah, enyi waja wa Allah, tumche Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na kila nafsi endelee kuchunguza shay'an fa shay'an, hatua kwa hatua, inaandaa nini kwa ajili ya kesho, inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Halafu unaangalia na familia yako unailea katika hali gani. Kabla hujaenda nje kufikisha ujumbe nje, basi angalia kizazi chako hiki na hao nao wamiliki unawaelekeza wapi? Na wewe ndiye mas'ul, na wewe ndiye mas'ul. Na uzuri wa Uislamu, tumeelekezwa kila kitu katika Uislamu. Upite mtihani wa Allah tu, lakini sisi tumeelekezwa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza namna ya kuwalea familia, namna ya kuwalea watoto kabla hujamzaa mtoto, kabla hujamuoa mama yake. Tushapewa na maelekezo ya kumpata mama, tunapewa na maelekezo ya kuja kumpata mtoto. Mchague mwanamke anayestahili, vigezo vimeelekezwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akatwambia, kabla hujamwandaa huyu mtoto, mwekee maandalizi mema kwa kusoma dua. Wangapi wasoma dua hizi? Vitu ambavyo vimepuuzwa, watu wakupia mambo bila kujali.
Ucha Mungu unapatikana kwenye kwenda na mfumo kamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotuelekeza. Imamu Ali alipoulizwa ucha Mungu ni nini, akaeleza vizuri, alkhawfu min aljalil, kwamba kumcha Allah tabaraka wa taala ni kuwa na hofu na kila unachokifanya ukawa kama mtu aliye katikati ya miba, akigusa huku anachomwa, akigusa huku anachomwa, akienda nyuma anachomwa, akienda mbele anachomwa. Huu ndio ucha Mungu, uko katikati, alkhawfu min aljalil. Kwa hiyo ukahakikisha kula kwako, kunywa kwako, kwenda mbele, kurudi nyuma, kutembea, kusimama, kulala, kukaa, uko kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala na uko kwenye maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal amal bitanzil, na kuhakikisha kila unachokifanya kiko kwenye maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal istidad liyawmi rahil, na kila unachokifanya ni maandalizi kwa ajili ya akhera. Hata kama ukafanya kibaya, nafsi iwe inasoma, inaandika kwamba hiki ninachokifanya natengeneza moto kweupe. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Kisha akatuambia waridha bil qalil, na kutosheka na kile alichokadiria Allah tabaraka wa taala. Kwa nini bil qalil? Kwa maana kila nafsi kile ilicho nacho huwa inakiona ni kidogo. Nafsi zote hapa, kila utakwambia wewe taja bwana, wewe bwana, acha bwana, acha bwana, acha kunicheka. Ushaka na mali ulizo nazo na majumba 10 na nini, lakini bado naye anaona ni maskini. Na mwenye kajumba kamoja anaona ni maskini, na asiye na nyumba anaona ni maskini, mwenye baskeli anaona ni maskini. Watu wote wanajiona ni maskini. Kwa hiyo ridha bil qalil, tuwe na mazingira kwenye ucha Mungu. Kunahitaji mtu aridhike na kile alichonacho ili asije kuenda kufanya dhulma. Uislamu ukatuelekeza namna ya kulea mazingira yetu sisi na namna ya kuwalea hawa, kujilea sisi na namna ya kuwalea walioko chini yetu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapotaka kukutana na mtu na mkewe, basi na aanze kwa kusema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaqtana. Hapa ndo staili nzuri ambayo itatufanya sisi tuandae vizazi vizuri. Allahumma jannibna shaitan, e Mola wangu haki, nilinde mimi na shaitan, wajannibu shaitana ma razaqtana, tulinde sisi na shaitan na ukilinde na shaitani kile utakachoturuzuku. Baada ya kuzaliwa mtoto utaona kuna maelekezo pale. Baada ya kuzaliwa atolewe adhana, aadhiniwe kwenye sikio la kulia. Ni maelekezo haya ya kumwandaa mtoto aje kuwa mwema. Wangapi wamefanya haya? Aandaliwe jina zuri, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Andaa familia yako kuwa ya kicha Mungu ili usalama wewe na familia yako. Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoa nafsi zenu na watu wenu kuziokoa na moto. Kisha atuambia mchagulie jina zuri yule mtoto. Baada ya kumchagulia jina zuri, ikifika siku ya saba anyolewe nywele, zitolewe sadaka kwa kipimo maalum ambacho kimeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini afanywe hakika. Anyolewe nywele ambayo ndio hakika yenyewe, na kuchinjiwa mbuzi kama ni mtoto wa kiume mbuzi wawili, kama mtoto wa kike mbuzi mmoja. Usishindwe kumwambia mtoto mche Allah katika maisha yako wewe mzazi. Mtoto akikosea, hata kama ukamwadhibu, mwekee na neno, mwambie unamkosea Allah. Usiseme hataelewa. Hidayah si ya kwako, uongofu sio wa kwako. Ndio maana sisi kila tukiswali uongofu ni kitu muhimu kweli kweli. Allah akatuwekea suratul Fatiha, na ndani ya suratul Fatiha tumewekewa kitu ihdina siratal mustaqim, kuomba uongofu kila siku, kila baada ya muda. Ukiswali sunna unamuomba Allah uongofu, ukiswali faradhi unamuomba Allah uongofu. Na hapa tukipiga al-Fatiha zetu, al-Fatiha utasikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mwisho ihdina siratal mustaqim. Kwa hiyo wewe ukimwambia muogope Mwenyezi Mungu ile mtoto yanamuingia, kwa sababu uongofu uleti wewe, anauleta Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na ami yake Abu Talib, mwaka huo akafa na mkewe Bi Khadija. Mwaka huu ulikuwa huzuni sana, mpaka Mtume akaita amul huzn, ni mwaka wa huzuni kwangu mimi. Alipata taabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kupata tabu na kuhangaika, Allah akamshushia aya akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta. Anahangaika kwa nini? Ami yangu amekufa bila kupata Uislamu, amenihangaikia sana, amenilea mimi, ameniwekea kinga kubwa sana mpaka mimi nafikia malengo yangu. Kwa nini mimi akafa bila kupata Uislamu? Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe humuongozi mtakaye, walakin Allah yahdi man yasha, Allah peke yake ndiye anayemuongoza mtakaye. Kwa hiyo wewe unapokuwa unamlea huyu mtoto, Utafanya yote, chapa, fanya nini, lakini mkumbushe kile ufanye umemkosea Allah. Pamoja na mimi kuchukia nikakuchapa, lakini umemkosea nani? Allah tabaraka wa taala. Na unapomwadhibu mtoto, ukimaliza kaa kando, mwambie Rabbi, wewe ndio unaniruzuku huyu mtoto, na wewe ndio unamiliki moyo wake, na wewe ndio unamiliki akili yake. Mimi nimechapa mwili Mola wangu, lakini vilivyobaki unavijua wewe. Mola wangu, niongozee mja mwanangu. Rabbi, mhifadhi mwanangu, mnusuru mwanangu, mwombee dua. Haitoshi fimbo tupu, bali baada ya kumchapa mtoto kisha muombee na dua. Kaa kando, kama unaweza swali na rakaa mbili, mwambie Rabbi, kijana wangu huyu ninafanya kilichoko ndani ya uwezo wangu, lakini aliyobaki unayaweza wewe. Utaona mtoto anabadilika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kisha tumefundishwa katika kulea watoto, familia zetu kicha Mungu. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sasa Mola wangu, nijalie mimi kuwa ni mwenye kusimamisha sala pamoja na kizazi changu. Ombea dua, ombea dua familia yako. Angalia mama yake Maryam baada ya kumzaa akamwombea dua, na ile dua Allah asema fastajabna, asema fastajaba laha rabbuha biqabulin hasan, kwa sababu alimwombea dua. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim, na Allah kaikubali dua ile. Kwa nini sisi tusifanye hivi? Tutumie akili zetu tu. Imam Ali anatuambia al-khawf min al-jalil wal-amal bitanzil, tufate mambo, tufanye mambo kwa kufata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushusho kutoka kwa Allah, uteremsho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana tufuate Qur'ani na tufuate sunna zake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa sara ala nahjihi ila yawmil liqa. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa'lamu anna ad-dunya darul fana wa ma laha illa az-zawal, wa kullu man 'alayha fan wa la yabqa illa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ad-dunya tataqallabu wa la yadumu laha hal. Ad-dunya kasuqin intasab thumma fadda rabiha fihi ar-rabihun wa khasira fihi al-khasirun. Fama as'ada 'abdan talaqaha wa aqbala 'ala rabbil 'alamin, fama ashqa 'abdan nuzat min qalbihi ar-rahma fashafaqat fasalaka fiha sabila al-mujrimin wa faraqaha wa jami'a al-khalqi ilayhi sakhitun. Fattaqullaha ibadallah. وصلوا وسلم على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء منهم أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. عليك توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الحاسدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.